Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba, na leo tunamshukuru Mungu kwamba ni siku ya pili ya mfungo wetu wa siku 40, na leo tunaenda kusimama katika kitabu cha Luka sura ya 5. Nitaanza kusoma mstari wa 4. Biblia inasema, hata alipokwisha kunena alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simoni Petro alipoona hayo alianguka magotini pa Yesu akasema, ondoka kwangu kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi. Bwana, ondoka kwangu kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi. Mstari wa 9, maana alishikwa na ushangao yeye na wote waliokuwa pamoja naye kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata. Tunaona Simon Petro anavua na wenzie katika bahari, wanavua samaki kwenye maji, wanavua kwa siku za kutosha na usiku wa kutosha, na hakuona chochote. Halafu kwa neno la Yesu wanaambiwa shusha nyavu. Halafu mara baada ya kushusha hizo nyavu, Simoni kwanza kabla ya hapo alijieleza akasema, siwezi kushusha nyavu kirahisi kwa sababu usiku kucha tumekuwa tukivua samaki pasipo mafanikio. Lakini baadaye akasema kwa neno lako nitashusha nyavu. Halafu mara baada ya kushusha nyavu wakaona matokeo mahali pale pale, matokeo ambayo usiku kucha hawakuyaona. Na wakawaita na wengine wakaja hapo wakavua, vyombo vikajaa mpaka vikataka kuzama. Wakashangaa, Biblia inasema kwa ushangao mkubwa, kwa sababu waliona ni ajabu mahali pale pale walipokosa samaki wakapata samaki. Nataka twende mbele za Bwana siku ya leo katika mfungo wetu, twende tukamwambie Bwana, tuko tayari kushusha nyavu, tuko tayari kulisikia neno lako mwaka huu, tupo tayari kushusha nyavu. Nataka mtu mmoja kwa imani aelekeze ni mahali gani anaposhusha nyavu. Kama ndoa yako imekuwa na matatizo, mwambie Bwana, ninashusha nyavu kwenye ndoa yangu, kwa sababu ni mahali pale pale niliposhindwa, lakini mahali hapo hapo Bwana unaenda kunisaidia. Ninashusha nyavu mahali ambapo nilishindwa wiki iliyopita, mwaka uliopita, leo ninashusha nyavu. Kuna mambo ambayo ulianza nayo mwezi wa kwanza kama leo mwaka jana, lakini ukajikuta mpaka mwaka unaisha, yale mambo ambayo uliyatarajia hayakutokea. Ni vibaya sana kukata tamaa na kusema kama mwaka jana niliomba na hayakutokea, na mwaka huu ndivyo itakavyokuwa. Na kina Petro ndivyo alivyosema, wakasema haiwezekani usiku kucha tuvue samaki halafu tuambie tulipokosa tumenyanyua nyavu hazina kitu, eti tushushe tena nyavu. Na kuhakikishia kwa neno la Bwana utashusha nyavu na utamuona Bwana kwa namna isiyo ya kawaida. Ni mahali gani unataka ushushe nyavu? Mimi nipo tayari leo kuomba kwa ajili yako. Nipo tayari leo kuomba na mtu mmoja mmoja kwa habari ya mahali anapotaka kushusha nyavu, mahali ambapo palikuwa pana shida mwaka jana nzima haujaona matokeo, unataka kushusha nyavu mwaka huu, na unasema kabisa, Roho Mtakatifu, ninajua mahali nisipopapata mwaka jana, mwaka huu naenda kushusha nyavu. Ukaseme Bwana, mafuta yale yale yaliyotokea na nguvu ile ile iliyotokea kwa kina Petro, hata wakashusha nyavu mahali walipokosa samaki, ndipo na mimi ninaenda kushusha nyavu mahali ambapo sikupatarajia na nilipakosa.
Kwa mwaka uliopita. Nataka twende mbele za Mungu, tunajiweka wakfu kwa ajili ya mfungo wa siku ya pili. Tunaenda kuzishusha nyavu. Mimi sijajua ni mahali gani unatamani kushusha nyavu. Yamkini ni kwenye elimu yako wewe mwanafunzi, unatamani ushushe nyavu uvuke. Yamkini ni kwenye fedha kwa wewe mtu ambaye unafanya biashara. Yamkini biashara yako kuna namna haikukufanyia vizuri mwaka uliopita, lakini unataka ushushe nyavu mwaka huu. Yamkini kuna mahali ambapo kwenye miradi yako ama kwenye kazi uliyoajiliwa hapa kuwa na matokeo mazuri, umejikuta tu toka uliposimama mwaka jana mpaka leo, umejikuta tu mambo yalikuwa yako vile vile, lakini nakuhakikishia upako wa Roho Mtakatifu upo kwa ajili ya kukutia nguvu kushusha nyavu, na mahali utakapoenda kushusha nyavu utaenda kumwona Bwana mahali pale pale, utaenda kufanikiwa mahali pale pale, utaenda kumwona Bwana. Nataka nikuambie, mume yule yule, huna haja kumwombea mabaya mme wako. Mume yule yule utashusha nyavu, atakuwa mume bora mahali pale pale pa biashara. Huhitaji kuhama, shusha nyavu, utamwona Bwana mahali pale pale penye kazi ulipoajiriwa. Huna haja kuacha kuna kuresign hiyo kazi. Mwambie Bwana, ninashusha nyavu kwenye kazi yangu hii, ninashusha nyavu, unionekanie Bwana, na utamwona Bwana kwa namna isiyo ya kawaida. Nataka twende mbele za Mungu tukaweke wakfu mfungo wetu wa leo na tukamwambie Bwana tunashusha nyavu. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa neema na rehema zako e Bwana. Asante kwa mafuta yako unayoyaachilia kwa ajili ya mfungo wetu wa siku ya pili. Mungu uliye hai, asante kwa vile ambavyo unaachilia upako wako wa kushusha nyavu mahali ambapo tulikosa tumaini. Mungu uliye hai, tunashusha nyavu leo katika jina la Yesu. Tunaomba neema yako mahali ambapo hatukusimama sawasawa, mahali ambapo tulishindwa mwaka uliopita, mahali ambapo hapakuwa na matokeo, mahali ambapo miradi haikusimama, mahali ambapo hata tukuona tumaini kwenye biashara, tunashusha nyavu katika jina la Yesu. Hatutakata tamaa kama Petro ambavyo hakukata tamaa, alisema kwa neno lako tunashusha nyavu. Roho Mtakatifu, ninaomba mtoto wako huyu, yamkini toka mwanzo anaponisikia anaona kama ni kitu kisichowezekana, lakini Bwana muwezeshe kwa neno lako siku ya leo ashushe nyavu. Baba, ninashukuru kwa maana unaenda kugusa na kukutana na maisha ya kila moja moja anayeliitia jina lako na kuzishusha nyavu zake. Roho Bwana unaenda kuonekana kwa ajili yake, unaenda kudhihirika kwa ajili yake, unaenda kuthibitika. E Bwana, mafuta yako yakadhihirike, nguvu zako zikadhihirike kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mtoto wako ashushe nyavu leo katika jina la Yesu. Mahali aliposhindwa ashushe nyavu leo, mahali alipokwama ashushe nyavu leo katika jina la Yesu na katika damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa maana unamtia nguvu mtoto wako huyu, unamuimarisha mtoto wako huyu, unamsaidia mtoto wako huyu aweze kushusha nyavu, e Bwana, mahali alipokata tamaa, mahali aliposhindwa kwenye ndoa yake, kwenye uchumba wake, ashushe nyavu leo katika jina la Yesu. Kwenye biashara yake, kwenye miradi yake, ashushe nyavu leo katika jina la Yesu. Kwenye afya yake, mahali ambapo madaktari wamemwambia huu ndio ugonjwa wako, ashushe nyavu leo ili apokee uponyaji, apokee muujiza katika jina la Yesu. Kwa maana kwa kupigwa kwako mtoto wako alipata kupona. Ashushe nyavu leo apate kupona kwa jina la Yesu. Maana neno lako lasema kila atakayeliitia jina lako hataaibika. Roho Mtakatifu, mtoto wako anayenisikia hataaibika. Atakapoamua kushusha nyavu leo hatafedheheka kwa jina la Yesu. Aibu itamvuka, aibu itamuondoka, mithali za uharibifu zitaondoka kwa jina la Yesu. Anapoamua kushusha nyavu leo, ukamwonekanie Bwana. Baba, nakushukuru kwa neema yako. Asante kwa rehema zako, asante kwa mkono wako, asante kwa nguvu zako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako, sifa na heshima ni zako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Na nataka mtu mmoja aniandikie, unashika sadaka yako njema kwa ajili ya kwenda kuzishusha nyavu.
Na natamani kila atakayeachilia sadaka yake siku ya leo, anaachilia kwa ajili ya jambo gani, aliandike pale. Uniandikia kwamba ninashusha nyavu kwa ajili ya jambo hili. Nataka uliandike hapo kwamba ninashusha nyavu kwa ajili ya uchumi wangu, ninashusha nyavu kwa ajili ya ndoa yangu, ninashusha nyavu kwa ajili ya shule yangu, ninashusha nyavu kwa ajili ya biashara yangu, nashusha nyavu kwa ajili ya mradi wangu. Nataka kila mtu aniandikie vile anashusha nyavu, anataka nini Bwana atende. Nataka kila mtu aandike kwamba ninashusha nyavu, ninahitaji jambo fulani. Sadaka hii ipige kelele kwa ajili ya mimi kushusha nyavu kwa ajili ya jambo fulani. Alafu mimi nitatamka neno, nitaomba na wewe, na utamshangaa Bwana. Utakuwa ni mwaka wa tofauti kwako. Utaanza kuona neema mapema sana, kama Petro alivyoona neema zile samaki kujaa katika chombo chake. Ilikuwa ni haraka, instantly akaona ile neema imeshuka. Nataka mtu mmoja, tengeneza mazingira ya kupokea kutoka kwa Bwana, zishushe nyavu zako leo. Basi utashika sadaka yako njema, utaiachilia kwa Bwana. Utaituma ile sadaka yako katika ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema na mfungo mwema. Amen.